Shida ni hela, si ndio?
Sikia promoter, wewe mtoto, wewe unaogopa, hebu acha kuzunguka zunguka. Kama unaweza kuja kupigana boxing, mara kwanza mimi nilifuata kwenye mchezo wako wa kickboxing. Sasa kama unaweza kuja kupigana boxing, njoo tuingie tupigane. Kama unaweza kunipiga hapo sawa, ndio utaongea maneno. Umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, unajisifia mdogo wangu. Umeshinda ile bonanza tu. Njoo tupigane kama kweli unaweza kupigana.
Has_billion.
Kikubwa ambacho nimewaitia siku ya leo ni kwa ajili ya kuambia kwamba rasmi sasa nimeingia katika mchezo wa ngumi, na kama mnavyoona hapa pembeni yangu niko na boss ambaye ni promoter Fay Heroes, ambaye mara kwanza alipromote ile pambano letu la mimi na Mkali. Kwa kikubwa ni kwamba nimeingia rasmi kwenye pambano la kwenye michezo wa ngumi, na pambano ambalo nitaanza nalo kwa sasa ni rematch kati yangu mimi na Mkali, ambayo safari hii itafanyika katika boxing, kwa sababu mwanzo tulifanya kickboxing mimi na Mkali na nilimfuata katika mchezo wake, lakini kwa sasa hivi rematch itaenda kufanyika katika mchezo wa boxing, na rasmi mchezo huu utakuwa official na moja kwa moja utaniingiza katika rank za ngumi Tanzania, kwa sababu ndio nimeanza. Kwa kikubwa ni kwamba naomba mtusaidie nyinyi kama wanahabari kuzifikisha hizi taarifa ziwafikie watu na imfikie Mkali. Nimwambie kwamba alishinda katika ile bonanza, lakini haikuwa mchezo rasmi. Sasa huu ndio mchezo rasmi ambao namuomba yeye kama mwanaume kweli, kama anaweza, tuje tufanye mchezo wa boxing ili tuweze kupromote ngumi zetu Tanzania na tupromote nchi yetu kwa ujumla, kwa sababu kiukweli uwezo mimi ninao. Na baada ya kumaliza kupigana na Mkali, pambano langu litalofuata ni kumchallenge Mandonga. Hilo ndio litakuwa pambano langu la pili, lakini kwa sasa hivi nimefocus katika kurudisha heshima yangu, kwa sababu Mkali ameongea sana, amehisi kama ameweza kunipiga, lakini kiukweli nilimfuata katika mchezo wa kickboxing na ilikuwa haki yake kushinda kama ilivyotokea. Lakini katika mchezo wa boxing naahidi nitafanya kitu kikubwa sana na nitampiga KO raundi ya kwanza. Kwa hiyo ajiandae. Hicho ndio kikubwa ambacho ndugu zangu nimewaita. Na kiukweli kama nilivyosema, tuna promoter mkubwa sana Fay Heroes kwa hapa Tanzania, na naamini kabisa anakuja kunyanyua kwa mchezo wa boxing. Sio tu mimi kama msanii, lakini kuna maboksa wakubwa wengi sana ambao kupitia yeye kama Fay Hero watapata nafasi ya kuonekana na kuonyesha vipaji vyao katika mchezo wa ngumi katika nchi yetu Tanzania. Kiukweli. Kabla ya hapo ningependa pia nimkaribishe na promoter mwenyewe, na yeye aweze kuongea mawili machache kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa. Karibu.
Asante sana. Habari za muda huu waandishi wa habari. Jamani, karibuni sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila Bwana Mlela amekuja kwa ajili ya kutaka rematch kati yake yeye na Mkali. Mimi sina maamuzi kwa sababu mimi kazi yangu ni kuweka mzigo mezani. Kwa hiyo maamuzi ya mwisho mpaka saizi yanayo Mkali. Kwa hiyo ningeomba tumpigie Mkali simu ili aseme kwamba yuko tayari kwa ajili ya kufanya rematch na wewe bwana au la, kwa sababu Mkali yeye mwenyewe binafsi amesema kwamba hataki kupigana na huyu bwana kwa sababu tayari alishampiga. Mkali alikuwa anamtaka Jimmy Mafuvu, sio Jimmy Mafuvu, yeye nadhani ndo anamjua zaidi kwa sababu nimeona wanajibizana kwenye mitandao. Lakini hakuwa anamtaka huyu bwana.
Anaogopa wewe.
Kwa hiyo labda nimpigie simu tumsikie tukiwa wote live tuone kwamba yeye yuko tayari kwa rematch ya boxing au la.
Umetisha.
Mkali?
Na masa.
Kwa hiyo niko na Yusuph Mlela bana, amekuja kutaka rematch ya boxing kwa sababu yeye alikufuata kwenye mchezo wake wa kickboxing. Kwa hiyo sasa anahitaji mrudiane kwenye upande wa boxing.
Siwezi kurudia naye, siwezi kurudia naye kwa sababu kwanza huyo ngumi hawezi. Yaani kwanza huyo ngumi hawezi, huyo karakta yake ni maigizo.
Lakini mimi amekuja kunielekeza. Umesikia?
Huyo kapaniki baada ya kumpiga, alafu huyo hawezi bwana, yaani mimi siwezi kupiga naye, hawezi, yani hawezi, yani sio kama kwa sababu nitamuonea mtu siku nitamuonea.
Unaogopa wewe. Wewe mtoto mdogo unaogopa, unaogopa, si unajua kabisa mimi.
Sasa sikia Mkali. Mkali.
Alafu sasa namrudia sana huku kwangu, simu nikafanya nini, najirudia, msikie vizuri.
Nakwambiaje? Sisi tunakusikia. Halo?
Inasema wewe bwana hawezi, huyo ngumi hawezi, huyo mtu kupigana naye, yaani hawezi, yaani atafute bongo wenzake, atafute bongo wenzake, apigana kina Emedi huko.
Sasa kama hawezi basi njoo uchukue hela kama
Lakini mimi nitamuua tena bure, yaani mimi nitamuua kwa sababu nimepigana naye, nimemgusa, nimeona kabisa hamna kitu huyo.
mkali.
Kwa hiyo kanataka boxer katika hali ya kupata, kimwambia kwanza relax, hapana, atulize mshono, alafu aongee kitu ambacho kina uhakika.
Sasa ndio maana amekuja, yeye amekuja ofisini, alinipigia simu. Mimi kwanza sikujua kwamba kungekuwa na pesa kama hivi, nilijua tu kwamba ni mambo ya kawaida na nini, lakini yeye anahitaji rematch na wewe, mimi mwenyewe kani surprise. Kwa hiyo sidhani kama ni big deal. Kama wewe una uhakika wa kumpiga basi chukua mtonyo, njoo tusainishane mkataba, swala liwe mezani. Kwani nini issue ni nini? Wewe si una uhakika wa kumpiga?
Hizi ngumi bwana huyo.
Sasa kwa nini usije kuchukua pesa?
Yaani huyo kwa kashapangwa na washikaji zake huko, ambaye bwana yule boxer anampiga yule hivi na hivi hapo, ana mimi nitamuua. Mimi nakwambia sababu pambano lilopita na tunampiga kishikaji. Ni pambano nataka nini, mimi nitamuua kweli, nitampiga ngumi kadhaa nimuue, naambia kabisa.
Sasa wewe issue ni nini?
Alafu pengine mtu anakurupusha kama hivyo, hela, mimi nataka hela ya maana. Yaani sasa, yaani huyo hata kesho asubuhi akapiga nayo, hata kesho asubuhi kesho kutwa. Lakini nataka tu hela, nipate tu hela na natoka na ziki, mimi nampiga hiyo dakika nzuri.
Sawa, mimi niko tayari kuweka mzigo mezani, mpigane. Kwani swala ni nini? Niko tayari kuweka mzigo mwezi wa 8 mzichape. Kwa sababu yeye ndo anachong'ang'ania, kwa sababu hata mara
Bwana mwezi nane mbali sasa kesho kama hela ya maana nawekwa hapo hela ya maana kweli uhakika. Mimi hata kesho nampiga bila hata kipingamizi.
kwani hamjawahi kuchukua hela? Kwani hela mlizochukua before sio za maana? Si shida ni hela, si ndio?
Sikia promoter, wewe mtoto, wewe unaogopa, hebu acha kuzunguka zunguka. Kama unaweza kuja kupigana boxing, mara kwanza mimi nilifuata kwenye mchezo wako wa kickboxing. Sasa kama unaweza kuja kupigana boxing, njoo tuingie tupigane. Kama unaweza kunipiga hapo sawa, ndio utaongea maneno. Umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, umeshinda bonanza, unajisifia mdogo wangu. Umeshinda ile bonanza tu. Njoo tupigane kama kweli unaweza kupigana.
Yaani wewe kwenye kuongea, kwenye kunikelelea una yeye. Mimi nimeumbwa kutabasamu na kucheka muda wote. Kwa hiyo unaweza kujiona sauti yako iko serious, lakini ulingoni hapo serious sasa. Wewe endelea kuigiza, mimi nitakuua huku.
Ndio utaona sasa hivi si. Umefurahia bonanza?
Unapokoroma kama unajua ngumi.
Ah, tutaona itakapokuwa.
Yaani unapokoroma kama ukiangalia interview zako kama unajua ngumi, wewe ngumi, mimi nitakuua dogo, mimi nitakuua hadi sasa hivi nitakuua kabisa.
Hamna shida, niko tayari kufa kama unaweza kuniua.
Mkali, mimi niko tayari kuweka mzigo mdogo wangu.
Sasa
Unasemaje?
mimi naomba nisikubali wala nisikatae, kwa sababu sikubali, yaani
Sasa mdogo wangu mjini hapa si tumetumwa hela, wewe si unaweza ukafanya kitu chochote kwa ajili ya hela. Mimi naomba tukutane tufanye listen.
nimetumwa hela, shida sio kutumwa hela, shida kesi. Mimi nikimuua kwa sababu nitampiga ngumi kweli, itakuwa lawama kwangu jamani.
Listen. Simtaandikishiana lakini kwani swala ni nini? Mimi naomba uje ofisini ikiwezekana leo jioni au kesho tufanye mazungumzo.
Baada mimi nitakuja kuzungumza kwa sababu nataka hela, nitakuja kuzungumza, lakini sasa mimi kama mimi nikitafuta mtu mwingine wa kumtoka, yaani mtu ambaye anajua ngumi, hata kina Kaoneka wale, watu wanajua ngumi wakina Lupa au lakini mlembo mimi nitamuua.
Lakini nini? Wewe njoo
Ila basi kwa sababu nataka shida hela nitapigana naye, lakini yani si nikwambia, au kama ikiwezekana sio kupigana naye, basi mimi nipigane hata mkono mmoja. Yaani nipigane hata mkono mmoja nifungue kitambaa, yani semake baki nitamuonea mwisho wa siku, yani sielewi, yani hapo itaonekana kama kila mtu kama lilopita, kila mtu ambaye mdogo wangu umemwonea yule bongo movie laini laini ndio nini.
Da, ila
Sasa inaonekana mwanangu umejitahidi kupambana, sababu sitamuua tu.
sasa anadai kipindi kile alikuwa na shoot sijui tamthilia na
Hakosi sababu bongo movie unajua manyumbu hao, manyumbu hakosi sababu.
Mkali. Basi poa, mimi naomba uje tukutane ofisini bana. Naomba uje baadaye tukutane.
Kutana ofisini poa, mimi nitaenda kwa hela, niwekee hela mwanangu. Dawa ile mwanangu lizidi.
Jitahidi saa 9 wewe umefika hapa basi.
Haina nono.
Haya poa, baadaye.
Has billion, billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.